Bosi.
Sauda, usiogope. Kwanza usiniite bosi. Naitwa Rashid. Sauda, nakwambia usiniite bosi.
Ndio bosi. Ndio Rashid.
Naitwa Rashid. Vyema. Tangu uje kwenye hii nyumba umekuwa baraka sana, maana shughuli zangu zimefunguka vyema, pia biashara zangu.
Asante bosi.
Nakwambia usiniite bosi.
Asante Rashid.
Vyema. Madhumuni ya mimi kuwa hapa, nataka nikwambie jambo moja, na ningependa usinijibu ama usiongee, unisikilize tu. Toka siku ya kwanza umeingia kwenye nyumba hii, umeacha pengo kubwa sana katika moyo wangu, na hilo pengo linahitaji kuzibwa, na sina mwingine, ni wewe tu.
Ni bosi.
Nimekwambia siitwi bosi, naitwa Rashid. Pili, nimekwambia usijibu chochote. Sauda, nakwambia usiniite bosi, naitwa Rashid.
Ndio bosi. Ndio Rashid.
Vyema. Nakupenda Sauda. Sauda, nakupa muda fikiria na yatafakari hayo. Mimi niko ndani.
Dadangu, sasa changamoto za bosi wangu ni kama nilivyokueleza.
Hizo ni changamoto ama ni bahati? Eh?
Unamaanisha nini?
Hiyo ni bahati dadangu umepata hiyo. Mtu amesema anakupenda, nataka kukuoa, alafu atakuiachia tu. Itaita changamoto.
Nikumbuka nina mume kijijini na nilimpatia ahadi na siwezi kuvunja ahadi hiyo.
Mme gani umeacha? Kama kweli alikuwa anakupenda, angekuacha ukaja mjini kutafuta kazi. Kwa hivyo hiyo chance ichukue dadangu, usiache. Hebu angalia mimi nimekwambia kule kwetu nimejenga. Nafikiri nimejenga na hii pesa ya mshahara. Bosi wangu bibi yake ni kizee kinyanya. Eh? Bwanake sasa ndo namchuma pesa.
Hii rafiki yangu, dini hairuhusu kabisa kufanya kitu kama hicho.
Acha ushamba dadangu, acha ushamba. Chanuka, hapa ni mjini. Eh? Ukiachia hiyo chance mwingine atachukua na utarudi tena huko kijijini. Shauri yako. Mimi nishakwambia, hiyo chance uichukue. Ama maisha ya kijijini ndio hataka. Haya, kwa hivyo ndio chance uichukue. Mimi naenda zangu.
Kibibi.
Yes.
Kidogo. Mbona haraka hivi?
Ah, tushamalizana. Na wahi sasa.
Haraka haraka. Sawa, lakini kibibi, mimi kuna jambo moja nataka nikwambie. Ni kuhusu huyu dadako.
Kama ni hilo shajua tayari.
Ushajua? Yaani ashakwambia tayari.
Shaniambie.
Nyinyi anawaaminia. Sasa kama ameshakwambia hivyo, kibibi, tafadhali nakuomba, naomba kalitilie mkazo, sisitiza kabisa nimpate dadako. Maana mimi nampenda sana.
Hilo usio na wasiwasi. Ni wako tayari.
Mungu tayari.
Wako tayari.
Tafurahia sana.
Tayari wewe shemegi.
So ajua mimi nampenda sana.
Ni wako.
Naona shemegi tayari.
Shemegi tayari.
Sasa mimi nakuahidi zawadi nzito kuliko ile nikakupa mara ya kwanza umekuja wakati umemleta. Nikifanikiwa.
Hiyo zawadi ni yangu, maanake tayari ni wako sasa.
Haya.
Haya, kwa heri shemeji.
Haya.
Maana nakuta shemeji tayari.
Nimeona.
Haya.
Haya.
Sauda, fanya haraka. Unajua nimekuja na pikipiki ya ningoja hapo nje.
No, jamani pole. Nimechoka. Sasa huu mkoba. Kuna ni mna zawadi. Kanzu mbili. Kanzu moja utampatia mume wangu Ahmed, kanzu nyingine utampatia mzee wangu mzee Makbul. Alafu zile pesa nilizokupatia utazigawanya mara mbili. Nusu utampatia Ahmed, nusu utampatia mzee wangu. Alafu tafadhali nakuomba Ahmed asijue kuhusu swala hili.
Usijali, atajua. Hiyo ni siri yetu.
Sawa, nitakushukuru sana ukinistiri rafiki yangu.
Lakini sasa naona nasahau.
Jamani, wewe nenda ukirudi mimi nitakushughulikia na wewe.
Sawa. Lakini ujue huo mzigo ufiki leo. Fika kesho kutwa.
Kwa nini?
Hey. Mimi na bosi wangu naenda kukaa mjini siku mbili. Ndio nishike njia niende nyumbani.
Haya. Sawa basi, acha mimi nikusindikize.
Haya, poa.
Ukienda wasalimie.
Kwa kweli sioni thamani ya kuishi. Siku zote nimebaki nikiwa mpweke, yatima toka niachwe na wazazi wangu. Nikaja nikampata Sauda ambaye nilipenda kwa dhati. Nijirushe chini kufilie mbali, niepukane na hizi dhiki.
Habib. Ahmed. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Nikawa nimeamua nichukue uamuzi mwingine, nipande juu ya mti, jitupilie chini, nikufilie mbali.
Lakini Ahmed, huo sio uamuzi sahihi. Naomba tukae hapa. Ahmed ndugu yangu, kila nafsi lazima ionje, na kwa uamuzi uliokuwa nilikuwa mlevi wa kupindukia, nikapewa majina mengi, mara mlevi, mara hivi, lakini nashukuru Mungu, maneno yako amenibadilisha. Na pia ndugu yangu, waumini wema ni wale wanaonyeshana mambo mema na kukatazana mambo mabaya, kama Qur'ani inavyosema. Hujapoteza wakati, bado una wakati. Naomba ufikirie mara mbili.
Kweli kaka, nikuelewa.
Mimi naona tuende nyumbani.
Shika mama yako kaka.
Jipe moyo, kila kitu kinaenda na